Naomba muishi vizuri mwanangu. Pia umtunze mdogo wako.
Bam, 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 bam. Hey! Bam, bam, bam.
Mbona unaniangalia sana ninapokunywa maji?
Hivyo unavyokunywa hivyo natamani mimi ningalikuwa wewe. Kunywa tena nikuone.
Kaka John. John. Kaka John, wewe sio kunifanyia hivi. Wewe sio mtu wa kunifanyia hivi kabisa.
Linda. Ache tulale bwana. Haya mengine tutazungumza baadaye. Sawa mpenzi?
Mimi sio mpenzi wako. Mimi sio mpenzi wako hata kidogo. Usiniite hivyo.
Sasa Linda, haya mambo yanatokea wapi sasa? Na kwa nini unalia? Ha? Mpenzi, sikiliza mpenzi, nikwambie.
Usiniguse. Naomba usiniguse.
Sasa kwa nini nisikuguse wakati wewe ni mpenzi wangu lakini?
Na ukiendelea hivi, nitamwambia mama. Ukiendelea hivi nakwambia nitamwambia mama. Nakwambia nitamwambia mama.
Sawa. Sasa kama ukimwambia mama, na mimi nitamwambia pia kwamba wewe ndio uliniwekea madawa Linda, na ukanilazimisha nifanye mapenzi pasi hisani yangu. Upo?
Mimi
Yeah, wewe.
sijafanya hivyo.
Sawa. Haujafanya, ila ukimwambia mimi nitamwambia kwamba wewe ndio umefanya hivyo. So unaenda kumwambia tuone na sasa mimi na wewe nani ni mjanja.
Lazima nitamwambia mama. Lazima nitamwambia mama kitu ulichofanya. Hujui thamani ya maisha yangu. Haujui thamani ya mwili wangu. Una roho ya kinyama sana.
Linda.
Usiniguse. Naomba usiniguse kabisa, usiniguse kabisa, usinisogelee.
What?
Na mama nitamwambia mimi, mama akija lazima mimi nitamwambia kitu ulichofanya. Usiniguse. Nitasema, nitamwambia mama, hakuna cha kukusikiliza, nitamwambia mama.
Nisikilize kwanza.
Usinisogelee wala usiniguse. Lazima nitamwambia mama. Nitamwambia.
Kwa hiyo unamaanisha, si ndio? So if you let mom know about this, ndo nitakuonyesha, utanijua mimi ni nani Linda. You want to know me more, si ndio? Unataka kunijua, you want to know Jojo, si ndio? Unajifanya hutaki kunielewa wewe. Mwambie unanipigia pigia kelele humu ndani utafikiri mimi nataka nikuue. Kitu gani usichokijua wewe? Kipi usichokijua? Do you know what, Linda? I was expecting kwamba ukiamka utanishukuru. Utanishukuru kwa kukuingiza kwenye ulimwengu wa raha pasi karaha. Ungeniambia Jojo, Asante sana mpenzi. Eh? Merci beaucoup Jojo. Asante. You come up na hizo idea zako unanipigia makelele mimi. Eh? Hivi nyinyi watoto maskini mkoje? Eh? Mbona mnashindwa kuelewa? Wenzako Jojo wanahangaika. Wanahangaika Linda. Watu wa kike wanahangaika, don't you see? Ulikuwa uone ninavyoingiza vyuma hapa ndani, ulikuwa uone. Upate picha, eh? Wewe mwanamke vipi? Eh? Unamtizama nani? Nakuuliza wewe. And let me tell you something. You know why they call me Jojo? Mtizame mpumbavu, mtizame. You know why they call me Jojo? Good, good. Because I'm sweet more than vitamin C. In ladha ya vanilla. Sweet kama dina. And I'm spark like Jamaica. Upo. Angalia mimi. So go on. Mwambie, alafu mimi nitakuonyesha. So hutaki kuishi kwa amani hapa nyumbani, si ndio? Go on, mwambie. And unless otherwise, you're gonna see the fucking world out there. Hebu acha shaka unajishikashika. Acha unajishikashika nini? Hata mambo ya kitoto hapa. Tu mwenyewe maskini tu wewe kwenu. Unakuja unafagia fagia tu ndani. Nini? Si maskini tu kwenu nyinyi. Tafuta bahati kutembea na mtoto wa tajiri. Unalialia, unachulia wewe nini? Maskini wa kutupwa nyinyi kwenu. Hamna lolote. Tena itakuwa familia yenu mko wote hivyo, hata mamako itakuwa alifanywa kama wewe unavyofanywa. Nakwambia hakuna cha kulia.
Oh.
Na ukilia, unavyoendelea kulia, I swear utamjua John ni nani. Familia za watu maskini ndivyo mlivyo. Maskini si kwa nini hamuelewi? Ha? Hamuelewi. Wewe maskini tu Linda, una nini? Wewe maskini, nisikilize mimi. Mimi ndo nitakupa maisha. Ha? Maskini vipi? Maskini unashindwa kuelewa. Linda, mimi nimesoma, niko hivi. Oya wewe. Linda. Oya. Ongea na mama.
Shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Tuendelee salama.
Mbona unalia Linda?
Na mafua tu.
Pole mwanangu. Basi mwambie kaka yako akakununulia zile dawa za tingatinga zile. Nzuri sana kwa mafua zile. Na imani utapata nafuu mwanangu. Eh? Haya, pole sana.
Sawa mama.
Sisi tutarudi kesho asubuhi.
Sawa.
Haya, mpe simu kaka yako.
Eh, mama. Yeah, your wish is my command. Yeah, anything that you demand. All right. All right.
Hello Linda. Mambo rafiki yangu wa kweli, mzima?
Mzima vipi?
Mm.
Vipi leo? Uko kwa miguu hauna gari?
Mhm. Yes, nimepeleka mtaa pili hapo garage kwa ajili ya service mara moja. Kwa hiyo sasa hivi nataka nikamuone bosi wangu hapo mara moja, sijamcheki siku nyingi sana.
Ah, okay. Na mi ndo natoka shule.
Na kuona sasa leo hauna maswali kidogo kwa ajili ya uchangamshe kichwa changu?
Toni bwana, maswali siku zote yapo.
Mm. Mm.
Alafu hayaishi. Lakini leo na kazi nyumbani na nimechoka sana.
Okay. Haya, nisije nikauchelewesha kuja kupigwa na yule kakako ambaye ongee na watu mtaani.
Aya bwana, itabidi mumzoee kakangu huyo huyo asongea na watu mtaani.
Kwa nini?
Unajua yule kasoma Ulaya.
Mm. Mm.
Kwa nahisi kule Ulaya huwa watu hawasalimiani, kila mtu na mambo yake.
Mm. Hapana bwana, ese, lazima mtu uwe social bwana na majirani nini na vitu kama hivyo.
Bye.
Eh?
Bye.
Okay bwana.
Linda, mbona unalia? Una nini?
Hapana.
Hapana. Linda, huwezi kuyadanganya macho yangu ila hali yanaona. Usinifiche kitu Linda. Hem, niambie mwanangu, una nini? Eh?
Hamna mama. Labda mimi nawakumbuka tu wazazi wangu.
Linda mwanangu, usilie. Mimi najua sana jinsi unavyoumia. Kuondokewa na wazazi wako duniani Linda ni ngumu. Pole. Lakini cha msingi naomba tu waombee. Waombee sana. Mungu aweke mahali pema peponi mwanangu. Pole mwanangu. Lakini kubwa mimi nalokuomba, waombee. Waombee tu kwa Mungu ili aweke mahali pema peponi. Hakuna jinsi mama. Sisi tuliwapenda sana, lakini Mungu aliwapenda zaidi. Hivyo kubwa ni kuzidisha maombi. Hata hivyo mimi mama yako nipo Linda, na baba yako pia yupo. Kama kuna tatizo lolote, usisite kutuambia mwanangu. Tutakusikiliza, pia tutakusaidia. Umesikia Linda? Nyamaza mama. Linda. Linda wewe ni mwanangu kama alivyokuwa mwanangu Rachel.
Tena mmefanana hivi hivyo. Alitutangulia, alifariki akiwa kidato cha pili. Ninavyokuona wewe Linda, najihisi kama niko naye. Ni vile tu Mungu amemchukua yeye akaniletea wewe ndani ya maisha yangu. Linda, kuwa huru, kuwa na amani. Hapa ni kwenu mwanangu, sawa? Eh? Lakini kuna kitu unanikwaza Linda. Hii hali unaoendelea nayo mimi siipendi. Kwani unakuwa mnyonge? Kunakuwa unajinyongea, huna furaha. Yaani mimi nikikuona hivyo umenyongea, huna amani Linda, furaha yote ninaijua mimi imepotea. Na hasa huu wakati mimi nimesafiri kuja kurudi, yani nakuta umebadilika kabisa. Niambie mwanangu, tatizo nini? Au kaka yako labda alikuwa anakunyanyasa? Eh? Linda. Hmm? Niambie. Usisite kuniambia Linda.
Hapana.
Sema ukweli bwana. Si unajua yule amekaa sana nje, labda anachofanya anaona sivyo, anakuharasi harasi. Sio hivyo? Linda.
Kweli mama, tuishi tu vizuri.
Basi nyamaza. Nyamaza, naomba uwe na amani. Uondoe huzuni Linda, mimi sipendi kukuona hivyo. Basi angalau hata tabasamu na mimi niweze kuwa na furaha. Kuwa vizuri Linda. Basi pumzika.
Sawa.
Pumzika, mimi natoka mara moja. Nitarudi kama muda wa nusu saa hivi. Sawa.
Sawa.
Nikirudi nisikukute na hali hiyo.
Vipi wewe? Unataka kuleta balaa sasa hivi asubuhi ni aje?
Toa hiyo mimba utoi. Unatoa hiyo mimba utoi.
Natoa.
Kwambia kwa mara ya mwisho, unatoa hiyo mimba utoi.
Natoa.
Sema ukweli, kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Niko sawa, nahisi ni ndoto.
Wewe mmetoka wapi? Mbona mmepita nyote mmeinamisha vichwa?
Hamna mama.
Hai, vipi mwenzetu? Manake naona umetupita bila hata salamu.
Hapana mama, kichwa kinaniuma sana. Na hivi kadri navyozidi kuongea ndo kinazidi sana.
But I still hold you in my heart when these days have been and gone.